Watu wa TAKUKURU msaidie sana. Moja ya eneo ambalo tuko wiki kwa kweli ni kwenye kukusanya mapato. Ukiona percentage hizi zinaonekana kubwa, lakini percentage mtu anashusha tu. Ana uwezo wa kukusanya milioni 10, anasema atakusanya milioni 5. Kwa akikusanya 7, unamuona amefanya vizuri zaidi. Ukiangalia kwenye minada peke yake, minada yote ambayo iko kwenye mkoa wetu wote, tukisimamia vizuri kwenye minada tutapata mara mbili ya mapato tulionayo. Lakini wanaokusanya kwenye minada ni sisi wenyewe, na sisi tupo tunaangalia. Naombeni tushirikiane tuongeze mapato. Nimesema hili la letters, hili nitalisema na tawatajia muone. Wilaya ya Ikungi milioni 60 hazijakusanywa. Wilaya ya Manyoni milioni 232. Wilaya ya Itigi milioni 330 zimekusanywa, zimeenda mifukoni mwa watu. Wilaya ya Iramba milioni 376 zimekusanywa, zimeenda mifukoni mwa watu. Wilaya ya Mkalama milioni 5. Wilaya ya Singida DC milioni 31. Wilaya ya Manispaa milioni 73. Ndugu wajumbe, tungekusanya fedha hizi, viporo vyote tunavyosema tusingevimaliza, situngevimaliza jamani. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane ili fedha hizi zirudi. Na baadaye jioni tutakuwa tukimaliza kikao, wakurugenzi, ma-DC na ma-DT kama mpo, twendeni ofisini tukaulizane fedha hizi tunazokusanya lini. Hilo ni eneo la kwanza ambalo nadhani tunahitaji tuongeze juhudi na wenzetu viongozi wa siasa mtusaidie ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Manispaa ya Singida hapa tuna matatizo makubwa sana kwenye ukusanyaji. Ukiangalia mabanda ya masoko yetu yote tunalipwa kwa mwezi 120,000, 100,000. Lakini hawa wakilipwa 120,000, 100,000, wao wanakodisha kibanda hicho 250,000. So kuna watu wamekaa nyumbani wanatengeneza pesa kwenye halmashauri na sisi tupo. Kwa hiyo niwaombe ndugu viongozi, hasa wa siasa, kuna njia tutazichukua. Watu wakipiga kelele naomba mnyamaze, tunataka kutekeleza. Vibanda hivi vya manispaa vyote tunakwenda kuvifloat tena. Atakayetupa hela nzuri ndio tutampa kibanda. Kama mtu ana kibanda atafika 200,000, tuko tayari kumwachia kibanda ili halmashauri ipate fedha tufanye kazi za jamii. Kwa hiyo kuna maeneo tutakuwa wakali kidogo, niwaombe wenzangu mtuelewe. Tulikuwa tumelegalega kidogo. Na mimi kwa nini nasema hivi ndugu zangu kwenye mapato? Serikali hii ya awamu ya 6 wanaleta fedha nyingi sana kwenye maendeleo, kwenye elimu, kwenye afya, barabara vijijini, kwenye maji, kwenye kilimo, fedha nyingi sana. Ni jukumu letu sisi watu wa Singida, wananchi wenzangu, na sisi tuweke mchango wetu kwa kusimamia mapato vizuri.